Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa ulinzi wake ambao ametulinda tangu mwezi wa kwanza mwaka 2025 hadi mwisho wa mwaka wa 2025 na kutuingiza pia katika mwaka mpya wa 2026. Jina la Bwana libarikiwe. Nasi tulitamani kumtolea nafasi kama na hii kumfanyia ibada kwa siku ya kwanza ya mwaka huu, na ndio maana tumekusanyika hapa kumshukuru Mungu, kumsifu na pia tuanze kufungua mwaka kwa neno kama na hili ambalo tumelisoma hapa. Mimi nilikuwa nimeandaa somo lingine tofauti na hili, lakini ilikuwa siku moja nipo kwenye usingizi nikaona ninahubiri neno hili la kufunguliwa. Amen. Hilo ndilo neno Bwana amenipa, nihubiri neno la kufunguliwa. Na wakati nilipoamka nilimwambia mke wangu, "Bwana, mimi neno ambalo nilikuwa nimeliandaa naona sitalifundisha tena." Kazi ya kuhubiri neno la kufunguliwa. Na ndio maana nilitamani tujifunze somo hili, somo la kufunguliwa. Na kama ainisho neno hili, kufunguliwa ni kuwekwa huru au kuachiwa toka sehemu uliozuiliwa au kushikiliwa. Mfano, kufungwa gerezani kwa kosa fulani au kushikwa mateka vitani. Ni hapo tunaona mtu anafungwa. Na Yesu Kristo kama kawaida yake alikuwa akiingia ndani ya masinagogi ili kufundisha. Na hapo tuliposoma aliingia katika sinagogi la kwao Nazareti, mahali alipolelewa na ni hapo alipokulia. Na humo alipewa chuo cha nabii Isaya ili asome. Na wakati alipopewa chuo cha nabii Isaya alitafuta mahali palipoandikwa neno hili ambalo tumelisoma hapa, ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Wakati alipomaliza kusoma haya, alifunga kitabu akakaa chini. Unabii wenyewe ulihusu kazi ambayo Yesu ametumwa na Mungu kufanya hapa duniani. Na ndio maana amesema amenituma. Nani alimtuma? Ni Mungu. Na alipomaliza kusoma chuo, kama vile tulivyosema, aliketi chini na akasema kwamba leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Amen. Sababu gani aseme maandiko haya yametimia masikioni mwenu? Ni kwa sababu alitimiza kazi aliyotumwa kuifanya. Ni kazi ipi? Ndio ile ambayo tumesoma ya kuhubiri maskini habari njema, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, kufungua macho ya vipofu, kuwaacha huru waliogandamizwa au kusetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuhubiri watu, alihubiri watu na watu waliokoka, aliombea wagonjwa, wagonjwa wakapona, alifungua macho ya vipofu, vipofu wakapata kuona, akawaacha huru waliogandamizwa. Mambo haya yalitangaza ni mwaka uliokubaliwa na Bwana, sababu mambo yote haya aliyatimiza na watu wakamshuhudia. Ukisoma ule mstari wa 22 unasema wakamshuhudia wote, yaani walishuhudia Ile kazi yote ambayo ametumwa na Mungu kuifanya, yote aliyatimiza. Bwana asifiwe sana. Na watu wakashuhudia na kushangaa kwa maneno yaliyotoka kinywani mwake ambayo yalikuwa na neema. Yesu si mtu wa kawaida, yeye ni Mungu mweza yote asiyeshindwa na chochote. Bwana asifiwe sana. Na ikumbukwe kwamba tangu Yesu aje duniani kutimiza kazi aliyotumwa na Mungu kuifanya hadi sasa ni miaka iliyokubaliwa na Bwana kwa wokovu. Bado haujachelewa kwa wokovu. Tangu Yesu atumwe hapa duniani kufanya kazi ya kufungua waliofungwa hadi sasa ni miaka ambayo inakubaliwa na Bwana kwa kuleta wokovu. Kwa hiyo bado haujachelewa kwa wokovu huu, maana katika Yohana sura 17 mstari wa 18 Yesu anasema hivi: kama vile ulivyonituma ulimwenguni, mimi nami nawatuma ulimwenguni. Wanani ambao wametumwa ni watumishi wake. Kama sisi hapa tumeachiwa kazi ya kufanya sawasawa na vile Yesu alivyofanya, kuwahubiria maskini habari njema, kufungua wale waliofungwa na kufungua macho ya vipofu na kuacha huru wale waliogandamizwa na Ibilisi. Bwana atukuzwe sana. Yaani tumetumwa. Ukisoma Mathayo ile sura 29 mstari wa 19 inasema kwamba basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha yote niliyowaamuru. Basi ukitaka kumpokea Yesu Kristo leo haujachelewa, maana andiko la Wakorintho wa pili sura ile ya 6 mstari wa 2 nasema, tazama wakati uliokubalika ndio huu sasa, tazama siku ya wokovu ndio hii sasa. Kwa hiyo bado haujachelewa. Ukitaka kumpokea Yesu leo ni mwaka unaokubaliwa na Bwana. Bwana atakupokea. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka kufunguliwa kutoka minyororo ya dhambi bado haujachelewa. Ni wakati wa wewe kufunguliwa, kwa maana andiko la kitabu cha Warumi sura ile ya 5 mstari wa 12 linasema, kama kwa mtu mmoja Adamu dhambi iliingia ulimwenguni, na dhambi hiyo mauti, na hiyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya.